Mtazamaji, kazi yetu ni kukuletea taarifa mbalimbali za kimichezo na burudani, na hii ni Truth Media. Hakika ni za kweli, za kweli kabisa. Tupo Facebook, Instagram, Twitter @TruthMediaTZ, uwe wa kwanza kabisa kupata taarifa za kimichezo. Na mimi ni Sport Lady Furaha Mimosa. Leo ni siku nyingine, nipo na mchambuzi kutoka kituo cha television cha Tanzania TBC, Nazareth Upete. Leo nimekuja naye kupiga naye story chache tu, haswa ni kuhusiana na usajili. Pia usisahau Kombe la Mapinduzi litakaloanza kutimua vumbi siku ya kesho, timu mbalimbali kutoka Tanzania visiwani na Tanzania bara zikimenyana. Upete huyu hapa niko naye, nitapiga naye story mbili tatu leo kwa ajili ya habari hizo. Bwana, mambo vipi?
Shwari kwema.
Merry ya Christmas.
Alhamdulillah, imetamatika vyema, haijawa mbaya.
Haijawa mbaya.
Yes.
Boxing Day zawadi ulifungua?
Hapana, kwa kweli sijapata kitu chochote.
Kweli Upete?
Wallahi wa bilahi. Kama kuna mtu anasema nililetea, asimame aseme. Sikupata mimi.
Kwa hiyo Wakristo walichotufanyia Idi, wasubiri Idi na sisi tutawafundisha Kiarabu.
Insha Allah, uzuri wa muda huwa hautuami, muda unaenda, takutana tu. Bila kupiga rakaa sita huingii.
Upete, tunaenda kwenye mapinduzi hivi sasa visiwani Zanzibar. Timu zote takriban timu 4 za Tanzania, I mean Simba, Yanga, Azam pamoja na Singida Fountain Gate ambao wanaenda kushiriki kombe la Mapinduzi. Na tumeona baadhi ya timu tayari zimeshaanza safari ya kwenda kuelekea, ikiwemo Azam pamoja na Singida ambao mechi zao ni za hivi karibuni. Hii michezo kwa hivi sasa ina utofauti gani na zamani?
Nafikiri utofauti pekee ambao utakuwepo kwenye tournament hizi ama upo kwenye michuano hii ni kwamba karibu kila mtu sasa hivi anaitolea macho, hasa baada ya kusikia bingwa anaondoka milioni 100. Milioni 100 kwa mechi zisizozidi 6 ni pesa ambayo huwezi ukaibeza hata kidogo. Ni pesa kubwa, ni pesa nzuri ambayo ina sababu nyingi za kuwaniwa ama za kuwa pale walipo. Lakini pia ukumbuke kwamba as the days goes on, kila timu inahitaji kufanya vizuri zaidi kuliko ilivyokuwa mara ya mwanzo. Kwa hiyo kila mmoja ana nafasi sawa ya kwenda kuwania kwenye michuano hii. Msimu uliopita tuliona Mula Ndege wakichukua michuano hii, Mula wakiweza kuchukua michuano hii, lakini walikuwa wanakabiliana na ushindani mkubwa wa Singida na walikuwa na ubora mkubwa sana, waliwaondoa Simba kwenye mashindano. Walianza, nafikiri mechi yao ya kwanza ilikuwa kama sio na Chipukizi, basi ilikuwa na Jamhuri ya Pemba ama JKU. Kwa hiyo waliwaondoa watu haswa, ndio maana wakaweza kufika hapo walipo. Lakini swala la wao kuendelea kucheza kwa ubora ama vitu vingine vya namna hiyo itategemeana zaidi na performance yao ambayo watadeliver kwenye michuano kwa siku husika.
Tunaona katika hii michuano ya Mapinduzi baadhi ya wachezaji ambao huwa hawapatagi nafasi sana katika timu hizi kubwa huwa ndo wanapewa nafasi sasa kuonyesha vipaji vyao katika michezo hii. Je, kwa baadhi ya timu kama Yanga na Singida Fountain, lakini kwa upande wa Simba kocha amesema hata mpumzisha mchezaji, wote wataenda kushiriki kombe hili la Mapinduzi kwa namna yoyote, yani hakuna mtu ataondoka. Unafikiri kocha wa Simba alichokifanya alikuwa sahihi?
Yeye hajapata muda mwingi wa kukaa na timu, kwa hiyo anajaribu kujipa muda mwingi wa kuweza kukaa na timu kwa ukaribu, kuweza kumtathmini uwezo wa mchezaji mmoja mmoja, lakini pia kutoa nafasi kwa timu nzima kuweza kutengamaa kwenye michuano. Siamini kama target yake ni ubingwa ya kwanza, ila naamini target yake ni kuijenga timu ambayo itampa usahihi wa yeye kujua anaanzia wapi kwenye timu ya Simba, kwa sababu mpaka sasa hivi hajapata muda mzuri wa kukaa pending sehemu ambayo anaweza kaitazama timu bila pressure kubwa ya kimatokeo. Amekuja amekumbana na mechi nyingi za kimataifa katika muda ambao anapasika kuweza kuzishinda mechi hizo ili timu iweze qualify na kusonga mbele. Kwa hiyo huu ni muda wake ambao atakaa akitazama timu akiwa amerelax, na hapo ndipo atakapobaini ubora na udhaifu wa timu yake. Ni tofauti na wenzie Young Africans walikuwa na mwalimu tangu pre-season, Azam walikuwa na mwalimu tangu pre-season, Singida ndio nao pengine mwalimu ambaye sasa hivi mambo yake hayaeleweki sana. Huenda tukamwona Thabo Senong akisimama kwenye eneo lile. Inawezekana tukashuhudia kitu cha tofauti kwa upande wao wakijaribu, lakini pia ukumbuke Singida hili ni kombe ambalo wanalitolea macho kwa sababu ni vipaumbele, miongoni mwa vipaumbele. Kwa hiyo hakuna nafasi ya wao kuweza kwenda kimasiara kwenye michuano hii. Bado naamini zitakuwa ni mechi nzuri sana ambazo watahitaji kuziona.
Tunamzungumzia Ladack Chasambi ambaye inasemekana kwamba ameshatia wino pale Msimbazi akiwa kama kijana. Lakini kuna kasumba inasema kwamba Simba huwa hawapagi sana nafasi vijana. Tunaona kina Israel Mwenda pale, kuna Jimison Mwanuke pale, kina Chilunda, japo Chilunda kidogo sio mkubwa sana, lakini huwa hawapati nafasi kubwa ya kuwekwa katika kikosi cha kwanza, tofauti na Yanga wanavyofanya ile rotation yao. Kwa upande wa Razaki Chasambi ambaye amechagua kwenda Simba kwa ajili ya kuendeleza kipaji chake akiwa kama kijana mdogo, na Upete, unafikiri ni sahihi kwa alichokifanya?
Unamzungumzia Ladack. Mpira ni mchezo wa muda mfupi. Mpira ni maisha. Yaani leo mtu akinishangaa mimi kwa nini nipo TBC, mimi pia naweza nikamshangaa kwa nini yeye ananishangaa mimi wakati mimi ndo ninayejua kwamba natafuta nini na nafanya nini. Ni the same na mtu ambaye anaweza kawa anamshangaa Ladack kwa sababu what if, hatuombei, lakini what if kama Ladack atabaki pale Mtibwa afa akapata injury kubwa, mpira hautaendelea vile vile. Kwa hiyo swala la kipaji halipimwi kwa sababu ya ukijana, na uende Simba kupata nafasi kwa sababu wewe ni kijana. Simba na Yanga ama timu yoyote iliyo kwenye level ya professional serious huchezi kwa sababu ya huruma, unacheza kwa sababu unastahili kucheza. Mpaka anasajiliwa maana yake ana kiwango cha kutosha na ni national team material. Sasa national team material, kwa nini tuanze kumuonea huruma? Ataonesha uwezo wake na atacheza kama na uwezo wa kucheza. Ni the same kwa kina Israel Mwenda, kina nani, kina Duchu, sijui kina nani. Ikifika muda wa kucheza watacheza, kwa sababu Simba sio taasisi ya kuchezesha mtu kwa sababu hupati nafasi ya kucheza. Ni taasisi ya kuchezesha kwa sababu una uwezo wa kucheza. Na sio Simba tu, taasisi zote kubwa. Ukiwa na uwezo utacheza tu. Emmanuel Okwa ameingia Simba 2009, alikuwa mdogo sana, lakini akacheza mbele ya kina Uhuru Suleiman Mwambungu, akina Ulimboka Mwakingwe, sijui akina nani, akacheza. Yanga Afrika pale kuna watu wapo wana umri mdogo tu wanacheza vile vile, wanapata nafasi. Kwa hiyo huchezi. Clement Mzize amekuwa akicheza, huchezi kwa sababu ya umri ama kwa sababu watu wanataka ucheze. Unacheza kwa sababu unafuata maelekezo ya mwalimu.
Upete, kuna hili swali ambalo kwa hivi sasa limekuwa kama kitendawili kwa mashabiki wa Yanga na wadau wa soka. Watu wanasema Maxi amepungua kiwango chake, lakini wengine wanasema hapana, kutokana na majukumu ambayo mwalimu amempa yanamfanya Maxi asionekane sana na pia hafungi. Jana nilitoka kuongea na Ali Kamwe akaniambia yeye Maxi amebadilishwa majukumu. Kwa upande wako, kwa jicho lako la kichambuzi zaidi, Maxi unamzungumzia?
Sijui wanaosema ameshuka kiwango kwa mizania gani. Mchezaji hawezi kuto kufunga.
Hafungi.
Sasa kuto kufunga huwa inatokea tu na sio jukumu lake la kwanza. Mimi ningeshangaa kama Max angekuwa hatimizi majukumu yake ya msingi, kwa maana ya kuchezesha timu, kureceive mipira na kuisambaza. Mechi inaweza kaenda vibaya, mechi moja, mechi mbili, huwa inatokea kwa mchezaji. Lakini kwangu Max kusema kashuka kiwango wakati katoka kufanya vizuri juzi, na hata mechi iliyopita dhidi ya Tabora, kwangu mimi ndo alikuwa man of the match. So sijui, labda inawezekana mimi nina upofu wangu. Kuna huyu jamaa yangu hapa anaitwa Chisano. Pengine labda Chisano kwa sababu
Karibu Bwana Chisano, utuzungumzie kidogo swala la Maxi. Maxi mpia.
yeye tunachambua naye hapa mpira TBC, labda yeye anaweza kazungumzia kama Max anamuona kashuka kiwango ama vipi, lakini
Chisano, unazungumziaje comment watu wanaposema kwamba Maxi ameshuka kiwango kile ambacho alikuwa nacho labda miezi mitatu miwili nyuma? Wengine wanasema Maxi amebadilishiwa majukumu na kocha Gamondi, kinachomfanya asionekane sana katika kushambulia.
Mimi naweza nikakubaliana na anayesema akabadilishiwa majukumu, lakini sio kashuka kiwango. Kwa bahati mbaya sana, kipimo cha mchezaji kufanya vizuri hususa akiwa anacheza kwenye eneo la ushambuliaji, watu wanampima kwenye kufunga. Lakini tujiulize, Max alisajiliwa Yanga kama mchezaji ambaye jukumu lake la kwanza ni kufunga au ni kuhakikisha timu inasimama, inakuwa imara kwenye namna ya kuisaidia timu kuoperate system yake? Kwa hiyo hilo ni la kwanza. Wako wachezaji Yanga, timu isipofunga unatakiwa uwalaumu. Wako kina Hafizi Konkoni, wako kina Clement Mzize, yuko Kennedy Musonda. Yanga isipopata magoli na wao wamecheza na nafasi wametengenezewa kufunga, una haki ya kulaumu. To me nafikiri watu hawaja notice mabadiliko ambayo kocha anayafanya. Kwa mfano hata mechi zilizopita Pacome majukumu pia alibadilishiwa, sio namna ambavyo watu wengi walikuwa wamezoea kumuona anacheza. Mudathir Yahya the same, amebadilishiwa namna ya kutimiza majukumu yake uwanjani. Kwa bahati mbaya sana, watu ambao wanautazama mpira wanaangalia baadhi ya vitu vichache tu, lakini mpira una details nyingi ambazo ndo zinaufanya uitwe mchezo wa mpira wa miguu. Kwa hiyo hata Yanga ukiwaona timu yao inavyocheza, ili timu iwe imara kwenye mfumo wao uweze kufanya kazi vizuri, kuna wachezaji wanahitaji kutimiza majukumu yao. Mmoja wapo ni Max Mpia Nzengeli, na mimi binafsi simuoni kama mchezaji ambaye ameshindwa kutimiza majukumu yake. Mimi naona majukumu yake ya msingi anatimiza, kuisaidia timu kuoperate sawa sawa, anatimiza hilo jukumu. Kwa hiyo hata leo unapomuona Pacome Zouzoua anazungumzwa kama mchezaji ambaye performance yake iko juu, lakini kuna wachezaji ambao ndio wanamrahisishia yeye hiyo kazi ambayo watu wanaiona sasa hivi anaisaidia Yanga. Kwa hiyo kwa haraka haraka ukitazama hata kwenye mwendelezo wa mechi ambayo Pacome amecheza ya mwisho dhidi ya Medeama ya kimataifa, goli amelifunga kutokana na namna ambavyo Gamondi amewapa majukumu wachezaji wengine, ndio ameitengeneza hiyo nafasi ipatikane kwa Pacome kwenda kufunga. Kwa hiyo wanaosema Max kashuka kiwango, mimi sikubaliana nao. Ni namna tu ambavyo mwalimu ameamua kumtransform, kumpeleka kwenye sehemu nyingine akatimize majukumu.
Lakini afungi, alishia na magoli kama sikosei 7. Hivi sasa kaishia ndo hapo hapo, alafu tunaona kabisa anapoteza baadhi ya nafasi ambazo ni za wazi kabisa.
Leo hii mimi nafikiri mjadala mkubwa ungekuwa mbona Aziz Ki anaongoza kwa magoli alafu kuna timu zina washambuliaji wakati. Azam wana Prince Dube, Simba wana Baleke. Yaani kwa nini hao wamepitwa kwa magoli na kiungo mshambuliaji? Huwa inatokea, lakini kwa nini? Yaani la kwanza lazima ujiulize, kiungo mshambuliaji anakuwaje kwenye top score sheet, yeye ndio yuko juu? Kwa hiyo miongoni mwa vitu ambavyo watu wengi wanavyo overlook ni kusahau kwamba kuna watu jukumu lao la kwanza kina Stephane Aziz Ki ni kutengeneza nafasi za magoli kufungwa. Aziz Ki, Max Nzengeli, Pacome, Yanga hawa ni wapishi. Jukumu lao la kwanza ni kupika magoli yafungwe. Ikitokea nafasi imetokea ya sisi kufunga, tutafunga kwa sababu mazoezini tunafanya hayo mazoezi ya kutengeneza nafasi. Kwa wakati mwingine, wakati tunatengeneza nafasi, mtu ambaye yuko kwenye eneo la umaliziaji kwa wakati ule inaweza ikatokea akawa Max atafunga tu, goli linakuja, goli halilazimishwi. Goli la mchezaji fulani kufunga huwa tunatengeneza nafasi ili goli litokee. So to me sifikiri kama Max kutokufunga kwake maana yake kuna maanisha kiwango chake kimeshuka. Hapana, kutokufunga kwake inategemeana na majukumu ambayo kocha akampa. Kwa mfano, Yanga wa sasa hivi ukiangalia wanavyocheza, Pacome Zouzoua anaonekana kwa sababu anatumia miguu yote miwili, ana faida kubwa zaidi kuliko Aziz Ki pamoja na Max wakati wa kudribble mpira. Ni mwepesi kuliko Stephane Aziz Ki. Kwa nini huyu nisimtengenezee mazingira ya kucheza karibu zaidi na goli kuliko Max Mpia Nzengeli, ambaye kwangu mimi Max ndio mchezaji ambaye kwenye eneo la kiungo ana uwezo wa kukimbia maeneo mengi kuliko viungo wengine wote. Nitakupa mfano. Yanga wakati anamfunga JKT Tanzania pale Chamazi goli 5, Max katika dakika 90 kagusa mpira mara 81. Katika dakika 90 mpira kaugusa mara 81. Hauwezi kumpata mchezaji ambaye anaweza kufanya hivyo kama akimbii kilomita nyingi kiwanjani. Max Mpia Nzengeli hizo movement zake anazozifanya ndio zinazo stabilize Young Africans ili timu icheze. Kwa hiyo mimi sielewi watu wanatafsiri vipi kushuka kiwango cha Max. Mimi namuona mchezaji bado yuko pale pale, isipokuwa tu kabadilishwa majukumu. Sasa hivi anatakiwa kucheza kwenye aina tofauti, kwa sababu uchezaji pia wa Lomalisa na Kibabage haufanani. Kama wanapita kwenye upande ambao wanacheza Max, Max hawezi kucheza vile vile kama ambavyo alikuwa anacheza wakati huko na Lomalisa kwenye ule upande wa kushoto. Kama anacheza na Kibabage ambaye ana attributes za kitofauti na Lomalisa, manake hata yeye roles zake zitabadilika kiwanjani. Kwa hiyo kuna factors nyingi za mchezaji kubadilishwa majukumu, lakini swala la kushuka kiwango mimi kwangu sijalihesabu kama kwa Max limetokea hilo.